Sasa tuko katika kuzindua, lakini kwa heshima na taadhima nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, msione vinaelea, wataalamu wanasema na muundaji sio mwingine bali ni nani?
vimeundwa,
Rais wetu mpendwa Mheshimiwa nani? Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumteua chairman wetu Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko. Asante sana, ametuletea chairman hodari kabisa, na kwa kweli tuna matumaini mengi sana makubwa na wewe.
Kazi inaonekana TAWA, Tanzania tunajivunia TAWA.
Sisi bodi tutafanya mikakati ifuatayo. Mkakati wa kwanza ambao tutakaa nao na kuangalia tutaupa kipaumbele ni kufanya mikakati wa kupunguza wildlife human conflict. Huu ndio mkakati wetu wa kwanza ambao tutafanya katika upande wa bodi yetu. Na mkakati wa pili, mikakati ya kuongeza mapato ya TAWA ili kuweza kutoa mchango mkubwa zaidi katika azma ya serikali ya kufikisha mapato ya utalii kufikia bilioni 6 ifikapo 2025.
Tumia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kumteua Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko kuwa mwenyekiti wa bodi kwa awamu nyingine ili aendelee kufanikisha kazi kubwa ambayo amekwisha ianzisha. Kipekee kabisa nimpongeze Meja Jenerali mstaafu Semfuko, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kwa kuendelea kuaminiwa kuteuliwa kuiongoza TAWA. Hongera sana jemedari wetu. Management ya TAWA tunaahidi ushirikiano wakati wote wa utekelezaji wa majukumu ya bodi ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa.
TAWA, kazi iendelee, uhifadhi endelevu wa mali asili za wanyama, kuhifadhi na kusimamia mapori ya akiba. Hao ni TAWA.